Updates, story, fact, burudani.
This is Channel
Hapa hapa Asam Online TV.
Yes, ni dakika chache za ASAM Update ndani ya ASAM Online TV. Mimi ni Husna mwana wa Abdullahi na kujuza taarifa mbalimbali, na leo tuelekee kule mkoani Simiyu ambapo jeshi la polisi mkoa wa Simiyu limefanikiwa kukamata gari ndogo aina ya Noah yenye namba za usajili T 777 CBC ambalo lilikuwa linasafirisha magunia 10 ya madawa ya kulevya aina ya bangi. Lakini gari hilo lilikamatwa katika kijiji cha Mgata katika kata ya Kalemela katika wilaya ya Busega mkoani Simiyu, ambapo dereva gari hilo aliliacha gari hilo pembezoni mwa barabara ya Mwanza na akaelekea kusikojulikana. Lakini juhudi za kuendelea kumtafuta bado zinaendelea hadi wakati huu. Na nisikuache hivi hivi nikujuze basi kuhusiana na bwana mmoja ambaye anaitwa Thomas Alva Edison. Huyu ni mgunduzi wa balbu hizi taa ambazo tunatumia sasa hivi za umeme. Huyu ndiye ambaye amegundua, na mnamo mwaka 1878 alianza utafiti namna gani ataweza kupata taa ambayo ina mwangaza mkubwa zaidi ya gesi ama mafuta, anamaanisha zile taa ambazo alikuwa anatumia mafuta. Lakini vile vile baada ya kufanya hivyo, mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1879 alifanikiwa kupata hiyo taa ambayo ina mwangaza, lakini taa hiyo ilidumu kuwaka kwa muda wa masaa 13 tu na baadaye hapo ikazima. Hakuacha, aliendelea na mnamo tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 1879 aliweza kupata haki miliki ya taa hiyo, kwa maana kwamba alifanikiwa na taa hiyo iliweza kuingia sokoni. Lakini tunaambua historia yake kwamba yeye hakuwahi kupata elimu ya juu. Ni kwamba alienda shule, lakini baada ya kufika pale shule akasoma miezi kadhaa na akarudi nyumbani. Hivyo mama yake mzazi alichukua jukumu la kumsomesha mwanae akiwa pale nyumbani, lakini kilichomsaidia sana mpaka kufikia katika hii hatua, alikuwa ni msomaji mzuri sana wa vitabu, lakini vile vile alikuwa anasomeshwa baadhi ya marafiki zake ambao walikuwa wanaenda shule. La kwa jina ni Husna binti Abdullahi, asante kwa kuwa nami. Nyuma ya kamera ni Abdul Salami. Shukran na hadi wakati mwingine.